Mboga gani haya ya ajabu? Mboga tangia tumeanza kula magumu yamenyoka kama miti.
Sasa mimi nafanyaje mume wangu? Mboga ndo zipo huku sokoni, nafanyaje sasa?
Nimevumilia nikajua labda yatabadilika, harufu mbaya. Mimi naweza nikala mamboga kama haya? Samaki amekakamata kama haishoki. Nakula na natafuna lakini samaki hatafuniki. Mboga gani hizi bwana?
Lakini mume wangu, nimeenda sokoni hamna samaki.
Mimi nimezichoka.
Kama ni hivyo basi wewe unaenda mwenyewe kununua samaki.
Niende mwenyewe wapi? Mimi natumia gharama kwenye mboga, afu naletea mboga za ajabu. Eh? Mboga tangia nimeanza kula nazivumilia tu, mboga zinanuka. Eh? Samaki gani ananuka hivi bwana?
Sasa mimi natoa wapi? Sokoni hamna samaki sasa hivi, samaki wamekuwa adimu.
Wamekuwa adimu wapi bwana? Mimi natumia gharama bwana.
Majirani. Nini jamani mnapiga kelele? Shemeji. Kwani mnagombana wakati wa kula?
Shemeji yako ameleta mboga za ajabu. Mboga mimi nakula nusu saa nzima. Wewe ushawahi kuona mtu anatafuna samaki nusu saa nzima? Samaki hatafuniki.
Shemeji. Shemeji. Kwani samaki gani huyu?
Shemeji, mimi nimeenda sokoni sijaona samaki. Ikabidi ninunue huyu na simjui jina mimi.
Ona sasa, samaki mwenyewe kumbe hata jina hamjui. Samaki gani sasa huyu?
Ndugu zangu, kwa nini mnakula samaki wasiokuwa na jina wakati kuna samaki wazuri na watamu ambao wameingia sasa hivi mjini? Ndiyo, ni samaki kutoka Kigoma, wanaitwa migebuka.
Migebuka.
Ndiyo, migebuka ni samaki wanaopatikana kwa Paulo Muha Migebuka, samaki watamu, wazuri na laini kabisa, ambao mnaweza mkala sio kwa kupika tu, hata kwa kuchoma, kwa kurumagia, mnaweza mkala pia. Hawahitaji ndimu wala pilipili kwa ajili ya kupata appetite ya kula.
Sasa sisi tuna hela ya kununua hizo samaki au unga wa muhogo?
Usijali, wanapatikana kwa bei nafuu kabisa. Mfano, nilikuwa natoka kazini nikaona nisifike nyumbani, nikampigia simu. Baada ya kumpigia simu, unaona nimenunua samaki kwa Paulo Muha Migebuka.
Wow.
Iangalie, iangalie.
Umemuona mume wangu?
Hawa sasa ndio samaki.
Angalie. Alafu nilikuwa nataka kusahau, sio samaki tu, pia hata unga wa muhogo pia anauza. Unaona unga wa muhogo ulikuwa mweupe. Unga mweupe.
Aka mke wangu umeona sasa samaki wanavyoeleweka. Samaki wamejikunja wenyewe kabla hawajakunjwa.
Hey.
Sasa
Asante shemeji.
unga mbona mweupe sana?
Ndio, huo ni unga wa muhogo mweupe ambao ameutengeneza na kuusafisha na kuweka kwenye mazingira salama yaliyothibitishwa na TBS. Ndio maana ni mweupe. Alafu sio unga tu, hata ukitaka ugali wake pia anakuuzia.
We.
Ndio.
Kwa hiyo umesema kwa nani?
Paulo Muha Migebuka.
Paulo Muha Migebuka.
Migebuka.
Yaani
Hatugombani tena. Hatu samaki wa
toa uchafu, toa uchafu. Mimi nakulaje vitu vya ajabu?
Lakini mnapotoa huo uchafu mhakikishe na hivi mnarudisha.
Kwa hiyo
Mnarudisha.
shemeji.
sawa, ungeacha huu mfuko mmoja tutumie leo.
Hapana cha kufanya, mpigie simu.
Nipe namba, nipe namba.
Andika. Ushaandika.
Taja.
Anapatikana kwa namba zifuatazo: 074
074
074
53
53
53
50 57
50
57.
57
9 mwisho.
mwisho.
Mpigie, anapatikana masaa 24. Anakuletea popote kwa gharama nafuu.
Inaita.
Inaita.
Migebuka.
Ndio. Pata samaki watamu, samaki wazuri, samaki wenye ladha tofauti kutoka kwa Paulo Muha Migebuka. Paulo Muha Migebuka anauza samaki kutoka Kigoma, ambao si samaki tu, unapata dagaa kutoka Kigoma, nikimaanisha ziwa Tanganyika. Anauza pia unga wa muhogo pamoja na ugali wake. Kwa wale wenzangu na mimi mabachela, unapata unga wa muhogo au unapata ugali wa muhogo uliopikwa kwa viwango vya TBS. Pia anauza mafuta ya mawese. Paulo Muha Migebuka anapatikana Afrikana, nikimaanisha ukiwa unatoka Makumbusho unapanda Gari za kwenda Tegeta unashuka Afrikana. Pale pale uliposhukia mkono wa kushoto kuna bajaji zinazoenda Usukumani. Ukishaenda Usukumani kuna kituo kinaitwa Kaush au sehemu wanapotengeneza tofali. Ukifika pale ulizia Paulo Muha Migebuka, utafika hadi nyumbani kwake. Kwa wewe mwenzangu na mimi ambaye hutaki kutembea au huwezi kufika, usijali, anafanya delivery kwa Dar es Salaam yote na hata mkoani anatuma pia. Sasa wasiliana naye kwa namba zifuatazo: 074 53 50 57 9 mwisho, au mfollow kupitia mitandao ya kijamii inayopita hapa chini, Facebook na WhatsApp, unampata masaa 24. Huyo ndo Paulo Muha Migebuka, kairudisha furaha na faraja ya rafiki yangu.